Wakati ambapo alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa na kazi moja mbaya sana. Ilikuwa ni ya kuwaua watu na kuwapeleka Jerusalem akiwa ametumwa na wakuu wa makuhani. Hebu soma tusikie.
Inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Hey, maana munasikia habari za mwenendo wangu
zamani katika dini ya Kiyahudi,
zamani katika dini ya nini? Tupe habari.
kwamba naliliudhi kanisa la Mungu.
Hey. Aha, kwa hivyo hapa kuna Sauli ambaye zamani alikuwa analiudhi kanisa la Mungu. Alikuwa anawachukua watu anawapeleka Jerusalem, wengine anawaweka jela, Stefano akipigwa kwa mawe, yeye alikuwa hapo. Lakini baadaye wakati ambapo alipatana na Yesu, nini kiliendelea kwa huyu jamaa anaitwa Paulo? 9:5 Matendo ya Mitume. Kwa hiyo nafikiri tunapoendelea kuna matendo ambayo Paulo alifanya zamani akiitwa Sauli na kuna matendo ambayo alifanya akiitwa Paulo. Saa hii tunazungumzia Paulo, hatuzungumzii Sauli. Kwa hiyo leo ukisikia maandiko mengine ya kisauli Sauli, mjue ni mtu ameteleza. Soma.
Akasema, u nani wewe?
Safi.
U nani wewe Bwana?
Aha.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu uliyeniudhi.
Akasemaje? Aha, we mimi ni Yesu unayeniudhi.
Mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe.
Safi.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Ndio. Kwa hivyo hapa alikuwa kwenye safari ya kwenda Damascus, kwenda kuwapiga watu wa Mungu. Akiwa njiani akapatana na Yesu. Papo Yesu akamwambia, mimi ni Yesu na nimekutokea. Sasa alimtokea kwa sababu gani? Alimtuma sasa afanye kazi gani? 26:17, 18 kitabu cha Matendo.
Inasema 26:17-18,
Ehe. Safi.
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao,
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafungue macho yao na kuwageuza
wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru,
na waiache giza na kuielekea nuru. Tupe habari.
waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
Aha. Safi. Kwa hivyo akabadilisha, akawa mtu mwenye kuhubiria watu wamuache shetani waje kwa Mungu. Hiyo ndio kazi sasa Paulo ameanza kuhubiri. Sasa ni nani alimchagua ndio aweze kuwa mtume? 22:14 Matendo.
22:14
Matendo ya Mitume.
Inasema hivi 22:14, kitabu ni cha Matendo.
Aha. Safi.
Akasema, Mungu wa baba zetu
Akasema Mungu wa baba zetu
amekuchagua wewe
alimchagua nani?
Paulo.
Paulo akawa Mungu amemchagua. Wakati alipomchagua alikuwa mtume wa Mungu ama hakuwa mtume wa Mungu? Tito 1:1.
Kitabu ni cha Tito 1:1.
Tupe habari tusikie.
Biblia inasema hivi Tito 1:1, Paulo mtumwa wa
Aha. Safi. Paulo mtumwa wa nani?
Mungu.
Imekauka. Yaani sasa akawa ni mtume wa Mungu. Mtu akiwa mtume wa Mungu anaomba maombi yake yanajibiwa, anafanya ishara na maajabu, Mungu akifanya hizo ishara kwake. Sasa Paulo wakati alipokuwa mtume wa Mungu alifanya kazi gani? 19:11 Matendo.
19:11 kitabu ni cha Matendo.
Ya Mitume safiri.
Biblia inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono
Aha. Mungu akafanya kwa mikono ya nani?
ya Paulo
Si Sauli, ya Paulo. Twende.
miujiza ya kupita kawaida.
Miujiza ya kupita kawaida. Yaani kama kuna mwenye ambaye Mungu alitumia kwa hii dunia anaitwa Paulo. Mungu alifanya miujiza kupita kiasi kwa mikono ya Paulo. Kwa nini? Amemchagua. Wakati ambapo amemchagua hivyo, kuna watu wanasema si mtume wao, lakini sio shida, kwa maana mdomo hailipiwi kodi, unaweza kusema. Lakini sisi wa Kristo tunasemaje? Wakorintho wa kwanza 9:2. Mwenyekiti naomba 9:2, harakisha bwana.
Wakorintho wa kwanza inasema hivi 9:2 kitabu ni cha, kwa maana ikiwa mimi si
Aha. Kwa maana ikiwa mimi si mtume,
mtume kwa wengine,
ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini Wakristo msijali, Paulo ni mtume wenu, sisi tunampenda hata kama Waislamu hawafanyi nini, hawampendi.
lakini ni mtume kwenu nyinyi. Hawampendi.
Hata kama si mimi mtume kwa wengine, mimi ni mtume kwenu. Sasa kwa sababu ni mtume kwetu sisi, mwalimu wangu, sasa ni kitu gani ambaye amefanya kinadhihirisha kabisa Mungu alikuwa pamoja naye?
Niko
Hebu nipe Mathayo 16:25. Walikuwa kwenye jela, wamefungwa kwenye jela wakiwa na jamaa mmoja anaitwa Sila. Walifanya nini sasa? Twende vitu.
16:25 kitabu ni cha Matendo. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu
Lakini safi, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia, safi,
na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa
wakisikiliza safiri.
wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ndio kukakuwa na tetemeko kubwa la nchi,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
hata misingi ya gereza ikatingizika.
na mara hiyo milango ikafunguka, ikafunguka, ikafunguka.
Hiyo milango ikafanyaje? Milango ikafanyaje? Yaani Paulo walimuomba Mungu akiwa jela, milango Mungu akafungua. Haleluya.
Amen.
Leo nangojea kitu moja, Muhammad aliomba Mungu akasikia. Leo naomba. Yaani siku moja Mtume Muhammad akasema, woi, nimekapwa, Mungu akasikia. Mimi nikuwe Muislamu leo ama kunyeshe mvua ya kokoto. Mwalimu wangu, Galatia 1:1, alafu niingie kwa Mtume Muhammad sasa.
Niko kitabu ni cha Wagalatia 1:1.
Aha.
Biblia inasema hivi, Wagalatia 1:1.
Safi.
Aya, nimepata. Inasema Paulo mtume si mtume wa wanadamu, wala hakutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Inasemaje? Paulo mtume. Safi. Aha. Bali. Aha. Funika sasa. Hiyo ishaeleweka. Mwenye alimtuma Paulo ametajwa, anaitwa Yesu na Mungu Baba. Funika sasa. Naye Mtume Muhammad ni nani alimtuma? Qur'ani 4:79.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wema uliokufikia. Na hapa ukuwe mwenye kusikiliza sana hapa, kwa maana hapa itapigwa Kiswahili ukose kufahamu. Hebu sikia.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Aha. Aha. Safi. Aha.
Umetenda haya hata yakakufika.
Soma. Aha.
Wanacheka mwalimu, anapata raha. Qur'ani kwa kichwa tunabeba.
Ndio.
Inasema 79, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Wema ulio. Aha. Safi. Aha. Safi.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Tupe habari. Hapa ndio kwenye pointi yangu. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu anaona. Sasa hapa ndio kuna kibarua. Hawa nasi na Mungu ni shahidi, wanaitwaje? Walimpeleka kuwa nani? Mtume.
Mtume.
Una maisha ya Mtume Muhammad. Ukurasa wa 16. Mtume huyu Muhammad tunaambiwa alikuwa kwenye pango, anaabudu kwenye pango.
Wakati alipokuwa kwenye pango alitokewa na mtu hakujua kwenye ametoka, akamfinya. Muhammad akafinywa. Ukurasa wa 16 soma.
Ukurasa wa 16.
Tuambie nini kiliendelea, na ninaomba kwenye point. Kwenye point kuna mahali nimeweka point hapo. Kuna yule anaitwa Waraka bin Nawfal na kuna bibi yake Hadija, waliongea wakaongea wakamwambiaje? Ukurasa wa 17 pande hii pale juu kuna mahali nimeweka kitu hapo.
Oh, inasema mara yule mtu malaika,
Kuna mahali nimeweka marking hapo. 16. Haya, nafikiri hapo hapo. Hapo. Soma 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 hapo.
inasema mara yule mtu malaika akaondoka machoni mwako,
Safi.
akaenda mtume naye akarejea kwake, hofu ikamshika.
Akarejea kwake. Ndiyo alipofika nyumbani
Alipofika nyumbani, Bibi Khadija alidhani ana homa,
alidhani Muhammad yako na homa. Twende.
akamfunika manguo
Akamfunika manguo.
gubi gubi na akakaa mbele yake akimsikiliza
Safi. Weweseka.
anavyoweweseka.
Twende.
Hata homa ilipomwachia, alimweleza Bibi Khadija yote yaliyomtokea, na Bibi Khadija akamtuliza moyo wake,
Safi. Ndio.
inasema akammakinishia ya kuwa hapana lolote baya
Ndio. Lita.
litakalo mzuru.
Safi.
Mara bibi huyo akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka ibn Nafi, akampa habari yote yaliyompata mumewe, naye akamwamrisha wamuite.
Nani? Safi. Wamuite Muhammadi.
Na mtume akaenda
Na Mtume Muhammad akaenda sasa kwa Waraka bin Nawfal.
akamwelezea habari yake yote.
Mtume akasema nilifinywa kwenye pango nikabanwa nikabanwa.
Bwana Waraka akamwambia, huyo ndiye Jibril aliyemshukia Nabii Musa na Nabii Isa.
Bwana Waraka akamwambia hata huyu ni Jibril. Safi. Basi
Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume.
hapo ndio utume wa Muhammad umetoka kwa Waraka bin Nawfal na mke wake. Jibashirie kuwa ni mtume, si Mungu. Si Mungu alimtuma, na kwa sababu si Mungu alimtuma, wacha tutafute hoja sasa. 22:75 Qur'an. Naomba leo niende kiuzuri uzuri, labda ukuje uingie kwenye shida shida kidogo upate
22:75 Al-Karim.
Ndio.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa mwanadamu.
Nani? Aha. Safi. Hoja ya Qur'ani sasa ndio nataka niitumie, alafu naomba hiyo hoja ije ifunjwe. Si porojo. Naomba ikuje ifunjwe. Mungu huchagua. Kwa hivyo haokoti, anachagua. Ukiona nabii ametumwa, amechaguliwa. Kama nani? Qur'ani 3:33.
Qur'ani 3:33.
Kama kuna kibarua ni leo.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua
Safi. Alimchagua nani?
Adam na Nuhu.
Safi. Kwa hivyo Mungu alimchagua Adam na akamchagua nani? Wakristo wanamkataa Adam, wanamkataa Nuhu.
Hapana, hapana, amechaguliwa.
Kwa nini? Sikilizeni Waislamu, kwenye hii Qur'an kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, naomba andiko Mungu amemchagua Muhammad. Likipatikana tunaandamana na wewe msikitini. Ya pili, ninajua kwenye Qur'ani kuna maandiko mengi yanasema wewe Muhammad ni mtume, wewe Muhammad ni mtume. Mwenye nasema sijui. Mimi naomba andiko Mungu mwenyewe aseme mimi nimekuchagua kuwa mtume. Kama gani? Qur'ani 38 45 hadi 46.
38:45 hadi 46.
Yaani jina kuchagua. Alafu hii maneno ya Muhammad si yake. Usije mtu anakuja, wewe umeangalia Qur'ani na ni maneno ya Muhammad, si yake. Hii inaitwa copy and paste.
Dakika 5.
Safi, twende.
Na wakumbuke waja wetu hawa
Na wakumbuke waja wetu hawa Ibrahimu na Isaka na Yakubu Aha.
Ibrahim na Ishaka na Yakubu Waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
Safi.
Hakika sisi tuliwachagua, tuliwachagua,
Hakika sisi ati. Kwa hivyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo walifanywaje?
walichaguliwa.
Lakini ikifika kwa Muhammadi inakuwa patashika suruali kutandika. Alafu naomba leo andiko lipatikane. Muhammadi amechaguliwa kweli kabisa. Mimi naingia msikitini dakika 10 nakuja hasara ya kufuata Muhammad. Hii inamaliza hii. Dakika 10 hasara kufuata Muhammad ni gani? Hiyo ndio dakika 10. Mwalimu wangu, kwa sababu Muhammad yeye si mtume wa Mungu na Mungu hajamtuma yeye, kile ambaye hawezi kufanya ni miujiza.
Niko
Waislamu kibarua kwenu. Wapi Nabii Muhammad Mungu alifanya miujiza kwa mikono yake? Mlete moja. Kujeni sijui mwezi kupasuka, mtu onyeshe vipengele ziko hapa. Mwalimu wangu, nafikiria mimi napata raha duniani.
niko ni raha mwalimu.
Yaani mosi mosi. Sasa huyu mtume Muhammad tumepata ya kwamba wale walimtuma wanaitwa na sisi hatutawataja, tunaacha hivyo hivyo, tungojea apite, tutajuana dakika 10 zijazo.
Nasi
Mwalimu wangu, sasa watu ambao ni manabii wa Mungu, nini ambacho hakifanyiki kwao?
niko
23:23 kitabu cha Hesabu.
inasema
Yaani leo andiko lipatikane, mimi Mungu nimekuchagua wewe.
23:23, kitabu ni cha Hesabu.
Hey. Inasemaje?
Biblia inasema hivi, nimefika mwalimu, samahani kidogo.
Inasemaje?
Inasema hakika, inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli
Ndiyo. Hakika. Safi. Kwa hivyo mtume wa Mungu hakuna uchawi juu ya.
juu yake.
Mimi nangoja kama Waislamu ni wa kweli wakuje watuambie mtume wao kama aliadhirika na uchawi ama bado. Hiyo nafikiri nawaachia mkuje mseme. Kama hamtasema nitasema baadaye. Kama nyinyi wa kweli sisemi. Sisemi, wewe cheka tu. Kuja hapa useme dakika 2 mwalimu wangu.
Naam,
Naomba unipe 22:14 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiyo inaitwa kiporo. Imewekwa hapa nyuma.
22:14,
Kama mimi sitawasemea, si ni mtume wenu. Nyinyi kujeni mseme huyu mtume wetu kweli alirogwa. Bwana mkatae. Soma.
22:14, kitabu ni cha Matendo. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua, amekuchagua,
Akasema Mungu wa baba zetu amefanyaje? Na yule ambaye amechaguliwa na Mungu hakuna uchawi juu ya.
hakuna uchawi juu yake.
28 Matendo anzia 5. Usikie huyu anaitwa kidume, huyu ambaye hafanyi Waislamu walale. Kama angekuwa hai angekuwa ashamsilimisha hata huyu imamu. Soma.
Lakini yeye kuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye kuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Safi. Ndio.
Lakini yeye akamtukusia motoni
Huyo ni nyoka alikuwa amekuja kwa mwili wa Paulo. Paulo akamtunguzia motoni. Twende.
asipate
Asipate nini?
madhara.
Safi.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba
Safi. Watu walifikiria Paulo ataviba. Dakika zangu zimekwisha.
au akaanguka chini.
Asante sana kwa mwenyekiti, dakika zangu kwisha.
Aya, tunashukuru sana. Huyu ni mwalimu wa Kikristo na bila shaka ameweza kuleta hoja. Kazi yetu ni kusema haleluya na kusema Allahu Akbar huko nje. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo dakika 20 mwalimu wa Kiislamu.
Anaitwa Mureithi huyu. Ni mzee, ni baba ya huyu. Tunamjua sana huyu, ndiye amefundisha huyu. Nashukuru sana umekuja ili tukiingiza mtoto msikitini na wewe pia uje kama baba. Na haya, muda wangu ndio huu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimemsikiliza Bwana Dasha kwa dakika takriban 20. Nimesubiri atoe dalili kutoka kwa Bwana Yesu Atoe dalili kutoka kwa Musa, atoe dalili kutoka kwa Daudi, atoe dalili kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba Paulo ni mtume. Lakini hiyo dalili hakupata, hana. Kama umemnote na umemsikiza vizuri for 20 minutes, amedhihirisha utume wa Paulo katika vitabu vya Paulo mwenyewe. So the presenter wa utume wa Paulo ni Paulo mwenyewe. Kitabu cha Tito, kitabu cha nani? Kitabu cha Waibrania, msomaji, kitabu cha nani? Kitabu cha Wakorintho, kitabu cha nani?
Paulo
Kwa hivyo Paulo yeye ndiye anajidhihirishia mwenyewe kuwa ni nani?
eti ni mtume.
Ndio kivumbi hapa.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. So mimi nilisubiri nipate evidence mtume, ili mtume aje, lazima kuna mtume mwingine ananena habari za kuja kwa huyo mtume. Tena ana vishindo tu, anasema kwamba hapa hataki tuzungumzie Sauli, anataka tuzungumzie Paulo, kwa sababu tukizungumzia Sauli, kwanza muuaji, mfitinaji, mambo mengi alifanya Sauli, sawa?
kabisa
So hataki, maana jina Sauli linaharibu, linachafua mazingira tu sana.
kabisa.
So akiitwa Sauli alikuwa mwovu sana. Ahana aici arĩa ta rĩu mũici ũrĩa wa kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Nairobi, ũrĩa wa mathandũkũ, nĩ ũramũmenya? Mbere atũragaiyaga mathandũkũ ma andũ, no rĩu arauga atĩrĩrĩ, ndĩ mũhonoku. Ũngĩtĩkia atĩa? So Paulo anaanzia pale pale, yaani desturi yake ni ile ile tu. Kwanza uwe wanafunzi wa Yesu. Msomaji, Matendo ya Mitume 26 ni nini? 26:9. Alafu kasina wewe ushindo unaingilia muda wangu sasa. Haya, shikilia muda. Ati Paulo mtume, ati aliomba, ati Paulo akashika nyoka akamfanya fanya hivi. Kwani kushika nyoka ni muujiza? Siwende India wanaishi na nyoka ndani ya nyumba, tena wanalala na nyoka ndani ya vitanda vyao.
Kwanza watoto wanashika,
Hiyo ni miujiza tena? Nyinyi mna vituko, yaani vitu vingine msitutishe nazo. Mambo ya kushika nyoka sio mambo. Siwende pale Mombasa, ukienda Ukunda kuna snake master yule anabeba mpaka shati wacha, anacheza na kobra tatu. Mimi mwenyewe nimeshuhudia, hiyo ni miujiza. So Paulo hawi mtume kwa kushika nyoka. Hao watu ni wa wapi?
sikutaka kwako
Nadhani hajatembea sana. Tutaenda naye Mombasa aone snake master.
kabisa. Unajua saa mpaka ajitetee kwa baba amekuja.
26:9 Matendo ya Mitume.
26:9.
Lazima amuoneshe baba kwamba maandiko anayo.
Lazima dada amekuja.
Teremka, unajua kidogo kamuingia Muhammadi bila elimu wala ujuzi wowote, kamuingia Muhammadi kwa akili zake na fitina zake. Teremka chini.
Kweli mimi mwenyewe
Kweli mimi mwenyewe Paulo
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikawafanya hao Yerusalemu.
na Yesu nami ndio
Niliwafunga wengi ni miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza.
alifunga wanafunzi wa Yesu, na yeye mwenyewe amekiri hapa. Sauli ndiye alikuwa kwanza sababu ya kuuliwa Stefano. Makimula na mahiga Stefano akirora iguru akihoya Ngai mohero. Ilikuwa kazi ya Paulo. Ndiye anakuja kutuambia ndiye mtume na ndiye anapiga Stefano na mawe. Teremka chini.
Inazidi kusema,
Ndio, ni yeye ametuambia, sio mimi.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Akiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani na wanafunzi wa Yesu walipouawa,
na walipouawa, nalitoa idhini yangu.
kwanza ameua wanafunzi wa Yesu, ameua, ameona hali ni mbaya, akajifanya mtume. Sasa swali tunauliza hivi, sisi Waislamu hatukubali Paulo kama mtume. Kwa sababu gani? Kwanza, hata kama atakuwa mtume kwa wengine, sio mtume kwa Wasabato. Hawa ni Wasabato, watu wa Jumamosi. Paulo alikuwa Mkatoliki. Msomaji, unajua hiyo hajajua.
Mwalimu,
Tumpe leo ajue Paulo Alikuwa Mkatoliki. 22:25 Matendo ya Mitume. Sikiliza vitu.
22.
Paulo hata alikuwa kinywa kidogo kwa ajili ya tumbo yake. Nyinyi wa Sabato mnakunywa. Sasa wewe Paulo mwache, sio wenyu. Paulo kama ni kujadili, niletee Wakatoliki tujadili nao. Tuulizane na Wakatoliki, Paulo ni mtume au la? Maana Paulo si Msabato. Paulo alikuwa anaenda kanisani Jumapili, hao wanaenda Jumamosi. Sasa watang'ang'ania mtume, mtume wenu nyinyi mnaenda Jumamosi na yeye anaenda Jumapili. Sikiliza vitu sasa. Teremka chini.
Matendo ya Mitume 22
22, 22, 25.
inasema hata alipokwisha kumfunga kwa kamba,
Ndio. Paulo alipokwisha kufungwa kwa kamba,
Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu,
Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu,
je, ni halali kumpiga mtu aliye Mrumi
je, ni halali kuhura mundu Mroma, mundu wa Roma? Ni halali kupiga mtu aliye Mrumi? Ehe.
naye hajahukumiwa bado?
Naye hajahukumiwa bado.
Yule akida aliposikia
Yule akida aliposikia,
akaenda akamwarifu yule jemedari, akasema, unataka kufanya nini?
ndio. Ndio.
Kwa maana mtu huyu
Mtu huyu Paulo,
ni Mrumi.
Kumbe Paulo alikuwa nani?
Mrumi.
Ni Roman Catholic. Msomaji, imani aliyofundisha ni ya Kisabato ama ni ya Katoliki?
Mwalimu,
Rumi 1:7. Sikiliza vitu.
Rumi 1:7.
Wewe umerusha jiwe polisi. Teremka chini.
1:7 inasema
Rumi 1:7. Kwa wote.
kwa wote walioko Rumi
Paulo anasema kwa wote walioko Rumi
wapendao na Mungu,
wanaopendwa sana na Mungu,
walioitwa kuwa watakatifu,
walioitwa kuwa watakatifu.
neema na iwe kwenu na amani toka kwa Mwenyezi Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Kwa nini? Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
Kwanza, kwa nini? Imani yenu nyinyi Waroma, nyinyi Waroma wapi?
inahubiriwa katika dunia nzima
Hakuna imani ya Paulo ya Kiroma. Alafu imani yenyewe ipi? Timotheo wa kwanza 5:23 ndio hiyo. Watu waambie kama wanafanya hivyo mshindwe.
katika jina langu.
Paulo sisi hatuna shida naye, lakini twasema hatufai kujadili Paulo na hao wa Sabato. Tuletee Wakatoliki, maana Paulo ni Mkatoliki, sio wenyu. Teremka chini. Wewe unasema unachaza vitu, mimi nikirudi hapa nakupa kabisa, naenda Jumapili. Teremka chini.
Timotheo wa kwanza 5:23 inasema, tokea sasa
5:23 inasema nini? Paulo anasema tokea sasa usikunywe maji tu,
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo
Kirolo isifungwe, tumieni kidogo.
kwa ajili ya tumbo lako
Si Mkatoliki huyo utapiga.
kabisa.
Wakatoliki ndio wanakunywa kidogo kwa ajili nyinyi wa Sabato mnakunywa
Chai yenyewe hawanywi, balaa tupu,
majani chai hawanywi, hao hawanywi nyama, hawakuli.
balaa tupu, megote
Ndio huyu Mlevi watoto hawanyonyi siku ya Jumamosi. Hatari
balaa.
hii shida. Msomaji, Paulo sisi hatuna shida naye, watuletee Wakatoliki tutamjadili Paulo.
Mwalimu kabisa,
Tuingie kwa Muhammad sasa. Msomaji, kaja kasema shida yake anataka kujua hawa nasi waliomchagua waliomleta Muhammadi ni kina nani?
mwalimu kabisa.
Lakini kasahau, unajua Korani haisomwi kama magazeti. Kasahau, kasoma 38 45. Tumtie shuoni huyu kijana 45.
38 45.
Alafu tumpe utume wa Muhammadi. Usipomfuata Muhammad utakuwa chips. Brother, utachomwa. Teremka chini.
38
38 45.
inasema bismillahir rahmanir rahim. 38 45.
Ndio.
Na wakumbushe
Amekuja akatueleza vile ati Mungu anachagua. Akatueleza na wakumbushe
waja wetu hawa
waja wangu, waja wetu hawa Ibrahimu, Isaka, Yakobo,
Ibrahimu, Isaka, Yakobo waliokuwa wenye nguvu Katika mambo ya dini
Waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
na busara. Hakika sisi,
Hakika sisi, angalia hapa Kiswahili kinamtatiza Dasha, lakini simulaumu, ni wana guku gwitu, ni wa pale pale Githweri ona kia mũrĩma-rĩ, no tũmenye wega tondũ nani ndĩ wa kũu.
hakika sisi,
Andũ a pale pale Gĩthweri rĩ, no nginya tũtwarwo kahora, koguo najua Kiswahili nakutatiza, pole kijana. Teremka chini.
hakika sisi tuliwachagua
Hakika sisi yeye anauliza nasi ni kina nani, na wakati ametuleta kwa Yakobo na Ibrahimu hakutuambia sisi tuliowachagua nao ni kina nani. Ili nikwambie nasi ni kina nani, ukirudi utuambie nayo sisi tuliowachagua hao kina Ibrahimu ni kina nani.
na Isaka.
Ukija utuambie sisi hao ni kina nani.
Takbir!
Ukituambia sisi hao ni kina nani, na mimi nitakwambia nasi nao ni kina nani. Msomaji, twende tupe shindano.
Takbir hapo mwalimu.
43:13 Qur'ani 13:43. Hiyo ndio shindano inaingia.
13:43.
Ndio.
13:43 inasema
Sikiliza vitu sasa.
13:43.
Hii notebook yake hata naweka mfukoni, haina lolote. 43.
13:43.
Ndio.
Naona nasikitika, nauliza nani aliniambia niwe Mkristo jamani?
Hatukuwatuma wakae huko.
Ndio hiyo.
Alafu tena Mreithi tumemtuma Uganda, peleka chini.
Na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru.
wewe si mtume.
Ukisikia mtu yoyote anasema, yani mimi wakati Dasha amekuja akasema Muhammad si mtume, sikuona kama ni jambo kubwa. Ati hata usiingie hofu, maana hajaanza Dasha. Allah anasema, wanasema makafiri. Hao makafiri walisema zama za Muhammadi kwamba Muhammad sio nani.
Si mtume.
Itakuwa ajabu Dasha amezaliwa juzi aseme hivyo.
Si ajabu.
Hata wakisimama wote wakisemaga hiyo hiyo kwetu sio ajabu, sio jambo kubwa, sio ndo munene. Makimenyerire kuga ũguo nginya hingo ya Muhammad rĩ, makabiri maugaga we Muhammad ti mũtũmwo. No aya mũtiũkĩre mugio rĩngĩ na tũtiramaka. Teremka chini.
Nimokire andũ a Nairobi.
Nĩ mokire andũ a Nairobi. Teremka chini ati tũmake.
Inasema
Teremka chini.
na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Na wanasema waliokufuru, makafiri wanasema Muhammad si mtume.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sema Muhammad waambie Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina ya Muhammad na baina ya hawa, kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu
Mtu ambaye ni msomi ti andu ta aya, mundu uthomete ibuku, mundu muthomu wega, watu wenye elimu ya kitabu.
kila aliyoisoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za kipenzi cha Allah jemedari wa umma huu Nabii Mtume Muhammad.
na Injili iliyo sahihi, habari za nani? Za nani? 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Msomaji, tumwangalie Yesu.
Naam.
Namjua Muhammad ama humjui? 16:7. Twende, tunawatia chuoni hao.
16:7 Yohana 16:7 Yohana.
Yohana tunawatia kibarua. Waje walete nini visaga vyao hapa, tunawaweka sawa tena na mapema. Teremka chini
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
bila matusi, andiko tunateremsha pole pole. Yesu anasema mimi nawaambia iliyo kweli, niĩ ndĩramwĩra ma. Teremka chini.
yawafaa nyinyi mimi niondoke,
Ni faida kwenu mimi Yesu nikiondoka, ni faida harĩ inyuĩ niĩ thiĩ. Teremka chini.
kwa maana mimi nisipoondoka
Kwa maana mimi Yesu nikikaa duniani nisipoondoka,
huyo msaidizi atakuja kwenu,
msijifanye hamsikizi, mnajifanya mnaongea. Sikilizeni maandiko pale. Zatosha kukutoa wewe na Mreithi kanisani zikawaleta msikitini hizo dakika 5. Teremka chini.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndio. Hapa kila Mkristo, hata hawa mapasta ukiwauliza huyo ni nani? Ni Roho Mtakatifu wapi? Yesu anasema ni faida kwenu mimi nikiondoka, kwa maana mimi nisipoondoka, nikikaa duniani, Huyo msaidizi hatakuja kwenu. Swali tunauliza, Roho Mtakatifu alikuja Yesu akiwa duniani ama Yesu alipoondoka? Jibu linakuja kabla tumalize. 20:21 kitabu cha Yohana.
20 21 Yohana.
Ndio maana huyu lazima aje Yesu akishaenda, sio Yesu akiwa duniani. Hapo ndipo watu hawashiki.
Basi Yesu akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia tena,
amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka.
nawapeleka.
Haya, kisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio akawaambia nini? Nini? Kumbe Yesu anawapokeza Roho Mtakatifu wanafunzi wake Yesu akiwa duniani. Lakini huyu lazima Yesu aende ndio aje. Rudi 16:7.
16:7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndio. Ehe. Ndio. Kienda ndio atakuja, hawezi kuja nikiwa hapa.
Haya, kisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu.
Naye akisha kuja haki, yaani utabeba dhambi zako mwenyewe. Ukiiba hakuna Yesu kubeba. Yesu sio munispa. Ukiiba wewe unaenda na dhambi zako mwenyewe. Teremka chini.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba.
Wala hamunioni tena.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu hukumiwa.
Ndio. Amekwisha. Teremka chini.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Lakini yeye Yesu anatoa jina.
Yeye atakapokuja,
Yeye atakapokuja, wametoa tu jina Muhammad. Nani?
huyo Roho wa kweli
Nani? Hata akija hapa dasha apige, ako na kitabu kinaitwa Al-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Anaitwa hivyo ni Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndio anaitwa Sadiqul Amin. Atakapokuja huyo roho wa kweli, Al-Sadiq Muhammad huyu, unapiga hapa. Msomaji, kama hawataki Muhammad awe ni mtume itakuwa vipi?
Mwalimu,
22:15 Qur'ani.
22:15 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mnaniangalia vibaya. Sikuwa Muislamu mimi.
Anayedhani
Teremka chini.
ya kwamba Mwenyezi Mungu
Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru.
atamnusuru, atamsaidia mtume katika dunia na akhera,
Kama wewe unadhani kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru Mtume Muhammad, hatamsaidia Muhammad katika dunia na ahera, basi
basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge.
kama hamtaki Muhammad awe mtume, tafuteni kamba mjinyonge, kwa sababu atabaki kuwa mtume. Wewe utapiga, lakini Muhammad atabaki kuwa mtume. Kama hutaki Muhammad awe mtume, nenda ukatafute kamba kisha ufanye nini?
Wajinyonge.
Qur'ani msomaji, Suratul Rad 17:11.
Mwalimu, 17
11:17.
11 17
Nasikia dakika moja.
11.
Ama wacha hiyo, itachukua muda. Msomaji 48:29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Rudia tena. Ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, asanti. Huyo anaitwa Yusufu Wambogo. By the way, vile Yusufu umesema, siku hizi nimezeeka bwana. Sasa nyinyi mmekuwa watoto, nimekaa kwa hii miaka, kwa hii uwanja miaka 19, hata ukiwa mtoto afadhali hata hii iko hapa mpaka hii naona siku hizi imenona. Si mnamkulisha nini huko msikiti, hata tumbo imetoka. Kwa hivyo nimekaa hii miaka mingi Yusufu, nawapatia tu watoto hao wametosa kabisa. Hata si unaona niko bench. Ikiwa mtaleta hoja mpya na ndio naweza simama tu hapa, lakini saa hii nimekuwa referee kocha. Kwa hivyo mwalimu, bila kupoteza muda, ingia dakika 10, pima time. Mwalimu amefika pale, pima dakika, pima hapo. Kwa hivyo endelea na mtoto hapo.
Haya, kwanza Bwana asifiwe wa Kristo. Kwanza sikilizeni ili Waislamu wajue ya kwamba wanadanganywa na wanadanganyika.
Mwalimu wao amemalizia kusema hivi katika 16:7 Yohana, Yesu anasema mimi nikienda nitampeleka. Yeye akakuja akaambia Waislamu hivi, huyu ambaye anapelekwa na Yesu ni Muhammadi. Kwa hivyo leo tumejua ya kwamba mwenye alimtuma Muhammadi ni nani?
Yesu
Na walisema Yesu si nani? Si Mungu. Kwa hivyo Mungu wao ni nani?
si Mungu. Yesu
Ambaye aliwatuma, alimtuma nani?
Muhammad hakuna, itoke wapi?
Takbiri.
Ikufa.
Mumedanganywa. Mumedanganywa. Huyo si Muhammadi, huyo ni nani? 16 aya yake ya 13 hapo Yohana.
Inasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, Roho wa kweli, wa kweli.
Safi. Ni Muhammadi. Kumbe ni roho wa nini? Sasa huyo roho wa kweli akija, wacha tuangalie kama ni Muhammadi. 14:17 Yohana hapo hapo.
Inasema 14:17,
Wamekubali ya kwamba Yesu ndiye amemtuma roho. Kwa hivyo Yesu ndiye amemtuma Muhammad. Yesu ndiye Mungu wenu, msimkatae tena. Soma.
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni,
Safi. Kumbe roho wa kweli ulimwengu hawezi kumpokea kwa sababu hapo ni nini?
hawamuoni kabisa.
Na Muhammad alionekana.
Alionekana
Huyo si Muhammad, ni roho wa kweli, kufa kifo cha mende. Sasa tukuje ya pili sasa.
ni
Ulipokuja hapa Yusufu, ulisema hivi, we nyinyi mmekuja mkatoa maandiko kwa vitabu ya Paulo. Yeye mwenyewe ndiye anasema yeye ni mtume. Alafu hii Korani ni ya nani?
Muhammad,
Naye akatoa hiyo, Muhammad anajitetea yeye ni nani?
yeye ni mtume
Yaani unakataa Paulo ajitetee na vitabu yake, unataka Muhammad ajitetee na kitabu yake.
Filisiko
Kuna kitu hapo. Alafu akakuja akasema huyu Paulo ni Mrumi. Kwa hivyo akiwa Mrumi anakuwa wa Catholic. Wewe ni mtu umeenda shule wewe. Huyo ameenda shule. Ukiwa unaitwa Mrumi kumaanisha una kitambulisho ya Rumi. Unaweza kuwa Mkenya una kitambulisho ya nini?
Kenya
Ya Kenya. Kwa hivyo Paulo alikuwa Mrumi, alikuwa na kitambulisho wapi?
ya Rumi.
Kuja utoe alikuwa Catholic, kuja toa. Alafu akasema tuleteni Mkatoliki tujadili nao. Hata sisi tunasema tuleteni Sunni tujadili nao, kwa maana huyu ni Shia.
Huyu ni Shia huyu.
Huyu ni Shia huyu. Tunataka Sunni. Huyu ni Shia huyu. Mwalimu wangu, sasa wacha tuanze operesheni.
Naam.
Operesheni ya kwanza ambayo naona kidogo, mimi sijaona kitu kwa dakika 10. Sijaona andiko likasema Paulo si mtume. Na sijaona andiko likasema Mungu anasema Muhammad ni nani?
Ni mtume.
Qur'ani ile 79.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata akakufika hayo.
Safi. Aha. Ndio. Safi. Aha. Hebu sikia hapa Yusufu, usilinganishe usingizi na kulala. Nasi.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu viwili
Aha. Maliza. Hapo kuna vitu ngapi? Kuna nasi na nani?
na Mungu
Na hapo ni nani ametumana?
nasi wamemtuma Muhammadi.
Nasi ndio wamefanyaje? Sasa anauliza hawa nasi walimtuma Muhammadi ni nani? Qur'ani 72:1.
Inasema Suratul Jin, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini, la majini,
Safi. Majini. Kundi moja la nani? Kwa hivyo hapo ni nani wanaongea?
majini,
Sasa teremka hapo 12.
nasi nasi
Majini wanaitwaje? Na waliomtuma Muhammad wanaitwaje?
nasi majini.
Kwa hivyo Muhammad alitumwa na nani? Muhammad ni mtume wa majini. Na kwa sababu ni mtume wa majini, kama angekuwa mtume wa Mungu, nipe hii mayunga hii.
Mayunga iko hapa.
Ukurasa wa 539. Naomba leo mkuje mtutolee mtume ambaye Mungu alituma akarogoa. Kujeni mtutolee.
Inasema imetoka mwalimu kwenye Sahihi Muslim.
Na nimewaambia wakuje watuambie kama mtume wao alio wameongea.
Alirogwa, alipita kule.
Alipita huko sijui nani, hebu soma hapo.
Yahudi mmoja aitwaye Labid al-Ansam alimroga
Safi. Alimuloga nani?
Mtume Muhammadi alirogwa.
Kumbe mtume alifanyaje? Unataka kuniambia mtume wa kurogwa ni mtume wa Mungu?
Hakuna
Mtume wa kurogwa ni mtume wa Mungu. Nipe ukurasa wa 703 hapo hapo.
hapo hapo operation inasema Riwaya ya Abu Huraira
Operation Okoa Waislamu. Ndio. Riwaya ya Abu Huraira
inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa ana shetani alipozaliwa na shetani akiwa ndani yake.
safi. Tangu alizaliwa na nani? Akiwa ndani ya huyu ndio mtume wa Mungu jamani. Mwalimu wangu, nichukulie sahihi Sahihi Bukhari juzuu ya 5 ukurasa wa 152.
Na
Kama Mtume Muhammad angekuwa Kenya leo, angekuwa tayari yako jela, amefungwa.
juzuu ya 5 ukurasa wangapi?
Wa 152 hadi ya 236.
Inasema, narrated Hisham's father Khadija died 3 years before the Prophet departed to Medina.
Aha. Safi. Twende.
He stayed there for 2 years or so, and then he married Aisha when she was a girl of 6 years of age.
Safi. Nani? Kwa hivyo mke wa Muhammad anaitwa Aisha ni wa miaka ngapi?
6.
Huo ni mtume huyu.
Akiwa Kenya anafungwa.
Jela ndani. Yaani mtoto wa miaka 6 ni mke wa mtume wenu. Inna lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun.
Kujeni mseme ni urongo. Kujeni mseme ni urongo. Mwalimu wangu, kwa sababu Muhammad si mtume wa Mungu, nipe 46:9 Qur'an.
Naam. Ndiyo. Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakayofanya mimi wala mtakavyofanya nyinyi.
Muhammad safi. Kwa hivyo Muhammad, kwa maana si Mungu amemtuma, anasema sijui nitachemshwa ama nitakarangwa, hajui. Lakini Paulo anaambia watu wake ambao walimwamini na wakamfuata, anawaambiaje? Filipi 4:3.
Filipi.
4:3.
Haya, inasema Filipi imejificha kidogo hapo.
Wa Filipi 4:3.
Filipi 4:3, mwalimu nimefika.
Safi.
Inasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima
Inasemaje? Naam. Mjori. Safi. Aha. Safi. Twende. Maliza. Yamo cha nini? Kumbe Paulo alihakikishia watu wake wanaenda wapi?
mbinguni.
Muhammad akasema sijui nitakarangwa ama nitachemshwa.
Nitachemushwa
Muhammad si mtume wa Mungu. Tena hakuna andiko tulikuwa tunangoja, na nikaahidi nitaenda msikitini. Wapi andiko Muhammad amechaguliwa kuwa nani?
mtume.
Kuwa mtume wa Mungu. Naambiwa niko na dakika 2. Nipe mwalimu wangu kitabu kinaitwa Tito 1:1.
Tito 1:1.
1:1.
Tunasubiri tu andiko.
Tunasubiri tu andiko Mungu aseme nimemchagua Muhammad. Mimi nilikuwa nafikiria ukijana ana hoja, kumbe ni maneno pa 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 pa.
Yes.
Daina maandiko. Soma.
Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo wa Mungu, wa Mungu
Safi. Mtume wa nani? Kumbe Paulo ni mtume wa nani? Andiko moja tupate. Muhammad amechaguliwa kuwa nani?
mtume.
Nipe Qur'ani hii ya baruani hii 297, nimalizie hapo.
Inasema, sema
Muhammad anaambiwa sema
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Qur'ani ni kitabu nani alipewa?
Adui wa Jibril
Nani alipewa huyo kitabu?
Muhammad na adui wa Jibril.
Alipewa na nani? Qur'ani 2:36 tumalizie.
Inasema, lakini shetani yule ibilisi adui yao Qur'ani Muhammad.
Yule adui na ndiye aliteremsha nini? Akampa nani? Kwa hiyo mwenye alituma Muhammad ni nani? Waislamu kujeni kwa Yesu muokolewe. Mkikaa kwa Muhammad jikoni na wagoja.
Haya, kwa hivyo dakika 10 upande wa Waislamu. Arab Tingisa chema bwana. Haya, dakika 10.
Kasina, naona kidogo Kasina naumwa sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa, kwa maneno aliyozungumza kijana hapa ni maneno ya kijanjajanja tu. Hakuna aya yoyote iliyosema Muhammad ni mtume wa majini. Basi Qur'ani inasema nini? Qur'ani 758 tumweke sawa kabisa.
758. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
758 inasema hivi, 158.
Teremka.
Inateremka kabisa mwalimu.
Ndiyo.
Asema, ewe Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema. Ati Muhammad ni nani? Ndiyo. Kama wewe ni mtu inua mkono juu. Kama wewe ni mtu inua mkono juu. Wale watakosa kuinua mkono juu ni ng'ombe, mbuzi na nini? Watu. Mtu kama mtu inua mkono juu. Ala, sema, tarudia.
sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
wa nani? Alo, alo.
Aya, kwa sawa.
Twende baba.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ala, kumbe Muhammad ni mtume kwa watu na hawa walioko hapa ni, kwa hivyo Muhammad ni mtume wa watu.
Wote ni watu, hao wote ni watu wote mpaka dasha.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Akasema ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambayo kwamba imeteremshwa na mashetani. Sasa tuulize Qur'ani. Nenda kwenye Saidi Farsi Qur'ani 297.
Naam,
Aya amesoma kitabu kingine. Sasa sikiza Qur'ani nasemaje?
297.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kama ungesoma hiyo ungejikuna. Teremka.
297.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril,
Sema anayemfanyia ushindi malaika Gabrieli ama Angel Jibril.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Kwa hivyo aliyemletea utume Nabii Muhammad ni nani?
Jibril
Ambaye kwamba ni malaika wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo Muhammad mtume wa nani?
wa Mungu,
Waislamu takbir. Bado mdogo huyu. Hapa anakuja hapa anakuja kulalamika, tunafundisha watu. Kwa hivyo Muhammad mtume wa nani?
wa Mungu.
Sasa kama hutaki Muhammad kuwa Mungu au hutaki, kwanza kabisa baba, tuweke wazi kwanza, amesema ya kwamba Muhammad Karobo.
Naam.
Kwanza tuweke Mayungo kurasa wa 703. Hebu tumweke sawa. Moredhi, usiniangalie sana. Sikutuma uwe Mkristo. Na utazidi kukonda tu, unasema Abubakar ananona, wewe unazidi kukonda na baki meno. Waislamu takbir. Teremka.
Inasema baada ya kusoma riwaya ya Abu Huraira, sasa asemavyo Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Sasa kumbe yeye amesoma riwaya ya Abu Huraira. Sasa Mungu mwenyewe anasema, Mungu anasemaje?
baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Sasa wachana mambo ya Abu Huraira ndugu, usome maneno ya Mwenyezi Mungu bana. Hii Qur'ani si gazeti. Hii Qur'ani si Biblia, unasoma vile unavyotaka wewe. Teremka.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea, lazima nitawapambia upotevu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu, Mwenyezi Mungu anasema,
Hakika wewe Ibilisi na shetani hauna mamlaka juu ya waja wangu. Teremka.
na Mola wako anatosha kuwa ni mwenye kutegemea. Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini.
Hakika yeye shetani, ala, kumbe shetani hana nguvu juu ya wale nini? Na Muhammad amefanya nini?
Walioamini, anaamini ya Muhammad.
Kumbe shetani ana nguvu juu ya nani?
Tuendelee mwalimu.
Maliza.
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini, seuze mitume wa Mwenyezi Mungu, basi yaliyo kinyume na aya hizi
Ndiyo. Basi iliyo kinyume na aya hizi.
ni katika riwaya za kupotosha ukweli
Ndiyo.
ambao
Ndiyo.
unalenga kuchafua sifa za kiongozi, jemedari, mtume, Nabii Muhammad.
Ndiyo. Ya nani? Ndiyo. Waislamu takbir. Kumbe anasoma zile ambazo kwamba zinamchafulia nani?
Nabii Muhammad.
Sasa jamani, akatuambia Paulo ni mtume. Sasa tunakuja ndugu yangu, sikiza operation. Nilikuwa nakusubiri tu kijana mdogo tambe tambe, nikwambie Paulo ni mtume wa nani? Wakorintho wa kwanza 12:7, haraka haraka.
Wakorintho wa pili,
Wakorintho wa kwanza 12:7.
Wakorintho wa pili 12:7.
Wa pili. Paulo mtume wa Mungu, leo tutaona. Teremka.
Na makusudi
Paulo anasema na makusudi
nisipate kujivuna kupita kiasi
nisipate kujivuna kupita kiasi.
kwa wingi wa mafunuo haya,
Yaani mafunuo yangu mimi Paulo,
nalipewa mwiba katika mwili,
mafunuo hayo mimi nilipewa mwiba katika mwili wa nani?
mjumbe wa shetani.
Shetani.
Waislamu takbir! Kumbe Paulo mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Jamani, mimi nawaambia jamani, baba na hawa wanafunzi wa Paulo, hawa wanafunzi wa Paulo hawa chuo chao kiko wapi?
Naniangalia. Naam. Hawa kina Dasha sio?
Timotheo wa kwanza 1:20, haraka haraka.
Aya, Timotheo wa kwanza 1:20.
1:20. Ndiyo.
Timotheo wa kwanza 1:20. Inasema hivi, katika hao
Inasema ndiyo. Katika hawa wanafunzi wa Paulo, ngoja kidogo, wamo Moreidhi, wamo Moreidhi na Dasha ambao nimempa shetani.
wamo Himenayo, wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hawa,
Anakumbe watu hao wamepewa nani?
shetani watu hawa, ili wafundishwe hawa hapa wasimtukane Mungu.
Baba, wasifanye nini? Kumbe shetani anafundisha kina Dasha na Wakristo wasimtukane nani?
Mungu
Na Dasha anakuja hapa anamtukana nani?
Mungu asikii maagizo ya babake Paulo.
Kumbe asikii maagizo ya nani? Waislamu takbir! Waislamu takbir! Tuliambiwa bado hawajatosha kabisa. Akasema Paulo mtume wa Mwenyezi Mungu, baba upo sio?
Naam kabisa.
Wakorintho wa pili 11:23.
Wakorintho wa pili
11:23, muangalie Paulo tunamkagua.
11:23 inasema hivi, wao ni wahudumu wa Kristo.
Ndiyo. Wao ni Paulo anasema wao ni wahudumu wa Kristo.
Nanena kiwazimu, nanena kiwazimu, wazimu mogoroki,
Ati nini? Kumbe Paulo nini? Waislamu takbir. Kumbe Paulo mwazimu, sisi tupate wazimu.
mimi ni zaidi,
Kumbe ukiona chizi anarokota karatasi, yeye Paulo ni zaidi ya kula mavi. Hatari.
yani ni marata.
Hatari kabisa baba.
Naam,
Na ukiona mtu mwenye akili timamu akifuata andiko, mimi siamini Mkikuyu anaweza fuata Paulo, siamini Kalenjin anaweza fuata Paulo, kwa maana injili ya Paulo ni akina nani baba?
naam,
Hiyo baba, Galatia 2:7.
naam. Wagalatia 2:7,
Injili ya Paulo sio wa Kikuyu, injili ya Paulo sio wa Nandi, injili ya Paulo sio Masai, injili ya Paulo tuangalie kinateremka.
bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa ya wasiotahiriwa.
Bali kinyume cha hayo injili wangapi hawajatahiri wenye mkono juu? Wote wametahiri hawa. Kwa hivyo injili ya Paulo hawajafanya nini?
Ni ya wale hawajatahiriwa.
Na hawa wamefanya nini? Hawa wamefanya nini?
Hawa wametahiriwa,
Kwa hivyo hawa si wa Paulo.
hawa sio Paulo.
Paulo wazimu, Paulo tena Paulo anasema jamani msitahiri. Paulo anasema baba.
Naam, takbir.
Allahu Akbar. Baba.
Naam,
Galatia 5:24. Paulo anasema mkae hivyo na ngozi.
5:24.
Inasemaje?
Wakristo haleluya. Kimya.
Waislamu takbir. Na bado 5:24 Galatia.
Tano ngapi mwalimu? 5:24 inasema hivi, 5:24, na hao walio wa Kristo Yesu amewasulubisha mwili pamoja.
Ndiyo. Na hao walio wa Kristo. Ndiyo. 2:5.
2:5
5:2.
5:2. Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa
Ndiyo. Mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba mkitahiriwa, ndiyo, ndiyo.
Kristo hata wafaidi neno.
Sasa angalia, Paulo anataka tustahili ati ndio Kristo tufai neno. Kwa hivyo wewe ukitahiri, Paulo anasema wewe umekosea, Kristo hata kufaidi neno. Sasa kumbe Paulo ni kehe. Sasa wewe unataka kuwa kama Paulo. Wangapi watakuwa kama Paulo wabaki na ngozi? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hao wote bwana, sio hao wote wanafaa kuwa Waislamu jamani. Wanatahiri baada ya siku 8. Yesu alitahiri baada ya siku ngapi? Baba, Luka 2:21.
Naam. Luka 2:21.
Inamalizia.
2:21.
Tosha. Naona kidogo Paulo anapiga kelele anasema da, leo kidogo itanisilimisha. Salamu alaykum.
Haya, Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Naona mkutano unaenda vizuri, ila sijui kwa nini Waislamu hamsalimiki bwana. Nyinyi ni watu wazuri bwana. Kwa hivyo tumefika, tumesikia pande zote mbili. Ni kipindi cha maswali sasa. Na maswali haya. Kwa hivyo maswali siku hizi ama masaa haya tumeingia katika kipindi hicho, na kwa sababu Waislamu ndio wamemaliza, hao vile vile ndio wanaoanza kuuliza swali. Kwa hivyo nani anauliza swali? Maana leo nimeambia utaratibu huko ndani. Nimeambia utaratibu leo ni kwa walimu. Hivyo ndio Ni Muislamu anaanza, lakini nimeambiwa leo kwa sababu ya muda tusije tukapoteza muda, twende mbio mbio.
Shehe, iko sawa, iko sawa.
Kwa hivyo
Wacha mzee akae. Wacha mzee akae, mwalimu anauza swali.
tulikuwa tumesema watu yaani walimu kwa walimu kwa sababu ya muda. Walimu kwa walimu kwa sababu ya muda. Maana tunajua lazima tunakimbizana na hii. Kwa hivyo Sheikh wangu, ama tumpe nafasi tu. Ama tumpe nafasi maana yuko hapa. Wacha tumpe nafasi maana yuko hapa. Dakika 2 kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale ambaye vile anasemekana amatahiri ni Waislamu, nyinyi pia amani ya Mungu karibu na nyinyi. Swali langu ni hivi, siku karibu 2-3 iliyopita huyu bana anasema hakuna Mungu. Mungu tunajua iko, hata Wakristo wengi nafikiri ameshangaa sana kama anasemekana Mungu hakuna. Ngai ni nini? Si ni Mungu? Na maambiwa Ngai hakuna. Mungu iko na habana nje ya mada. Mungu mimi nasema huyu bana.
Inakuwa ni mtihani. Walisema kwa istizai. Istizai ni maneno ya mzaha, maneno ambayo si ya kweli, hayasadikiki, ni watu wanaleta utani. Walikuwa wanasema katika kule kuleta utani, wanasema vipi?
Ewe uliyeteremshiwa mawaidha,
Wanamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe uliyeteremshiwa mawaidha,
hakika wewe ni mwenda wazimu.
hakika wewe ni mwendawazimu. Kama vile wanaleta istizai hapa, si kwamba ni hoja, si kwamba ni hoja, ni istizai wanazileta hapa. Sasa swali langu sasa, maana nimekuja kuuliza swali. Swali nauliza hivi, na mnisikize kwa makini kabisa. Nataka andiko mahala popote pale utakapotoa, mahali Mungu anasema, mahali Mungu anasema, mahali Mungu anasema amemtuma Paulo kuwa mtume.
Sawa. Osha.
Haya, swali limeulizwa.
Chukua na hii, chukua na hii kwa
Haya, dakika 5.
inachukua imeanza kwa swali lako.
Sawa sawa sawa.
Chukua na hiyo utachukua mpaka tumalize.
Haya, kwanza swali ambayo inaulizwa, wanauliza kwenye Biblia ama kwenye Qur'ani, mahali Mungu anasema Paulo ni nani? Ni mtume wa Mungu, si ndivyo ameuliza? Mwalimu wangu, Tito 1:1.
Naam. Tito 1:1.
Ni kama kuuliza kwa polisi kama kuna tear gas.
Utapewa tu.
Lai.
Inasema Tito 1:1.
Safi.
Paulo mtumwa wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu.
Paulo mtume wa nani? Paulo mtume wa nani? Haya sasa mwalimu wangu, sasa hiyo maneno ambayo yanasemwa hapo ni mwenye anasema ama ni Mungu anasema? Mathayo 10:20.
Mathayo 10:20.
Safi kabisa.
Aya inasema hivi.
Aha.
Mathayo 10:20 inasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali
Safi. Ni nani? Ni nani?
ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Kwa hivyo ukiona maandiko kwa Biblia, si mtu anasema ni nani?
Ni Mungu anasema,
Kwa hivyo Mungu amesema Paulo ni nani?
mtume wake.
Sasa hiyo swali bado nakurudishia kwako. Kwenye Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuja toa andiko Mungu anasema Muhammadi mtume wangu. Bado ukuja utoe. Mwalimu wangu, 758 Qur'ani tafsiri ya Madia.
Naam. 758
Kwanza mtume ambaye aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika, 58 chini yake inasemaje?
inasema 158 nimefika mwalimu.
Changamka.
Inasema neno umi
Neno umi pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na nani?
pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Na Muhammad ni mtume aliye, kwa hivyo ni nabii ambaye asiye na nini?
Mwenyezi Mungu umi asiye na kitabu cha Mungu.
Hiyo ni Qur'ani nimesoma, kujeni mfute. Alafu akakuja akasema hivi, Ya kwamba wamesema kwa istihasi ya kwamba Muhammad ni wazimu. Sasa naomba niulize, Muhammad wazimu kabisa ama si wazimu kabisa? Qur'ani ukurasa wa 539.
Inasema Yahudi mmoja aitwaye Labid al-Aswam alimroga Mtume SAW.
Hey, safi. Mtu akiroho anakuwaga nani?
Ikawa Mtume baadhi ya nyakati huchanganyikiwa
Hey, anafanyaje? Mtu akiroho msomaji anakuwaga nani?
na wazimu, alirogwa
Na Muhammad alifanyaje? Kujeni mseme hakurogwa. Ukauge ndarogirwo ni maheni. Mwalimu wangu, alafu tukatoa andiko.
naam
Muhammad mwenyewe akizaliwa amezaliwa na nini?
na shetani.
Sasa nipe asili ya majini.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwonyesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Safi. Maliza. Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
akawa nani? Kwa hivyo shetani ni nani?
Muislamu.
Na Muhammad Qurani 49:10.
Muislamu. Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ni nani? Na Waislamu Muhammad na shetani alifanyaje?
Alisilimu.
Akawa nani?
Muislamu.
Na Muhammad ni nani?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo shetani na Muhammad wanaitanaje?
My brothers.
Mwalimu, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kila Mkristo, kila Mkristo kuja ngumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Haleluya! Haleluya! Muhammadi mtume wa uongo. Wachaneni na 46:9 Qur'ani.
Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema mimi Muhammad si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanya mimi wala mtakavyofanya nyinyi.
Sijui kama nitakarangwa ama nyinyi mtachemshwa. Lakini Paulo asemaje? Filipi 4:3.
Filipi 4:3. Muda wako mwalimu.
Imekwisha eh?
Naam.
Yaani wewe utaangalia uone kama utafuata mwenye hajui kwenye atafanya, ama Paulo anasema wote wameandikwa uzima wa milele.
Inaonekana hata mwenyekiti amechanganyikiwa, anipi mic. Msomaji, kwanza katagulia hapa, kasema Waislamu hawana elimu. Waislamu ni nini?
Ni wajinga.
Wakorintho wa kwanza 2:14.
2:14.
Wakorintho wa kwanza 4 ni nini?
4:10 mwalimu ishafika.
4:10.
Mchuzi wake.
Soma haya kwanza.
Aya kwanza 4:10.
Wewe unatupa jiwe polisi na nilikukanya tena. Teremka chini.
Sisi ni wajinga.
Sisi ni Biblia inasema sisi ni kina nani hao wajinga? Tanbihi yake.
Wakristo.
Ni unasoma Korani?
Hapana, Biblia.
Inasema nini?
Wakristo. Wakristo ni wajinga.
Hawa mshindwe. Wewe unasema Waislamu, kumbe Biblia wewe kabla utoe jisho la ndugu yako polisi ambalo liko ndani yote anaruta mũrũ wa nyũkwa ihuti ritho-inĩ rĩake, wambe wĩrute mwenyewe. Kumbe Wakristo ni wajinga. Umeiona hiyo msomaji? Amekuja amesema, msomaji amesema kwamba Muhammadi alikuwa ana shetani, lakini nimemuonya anasoma vibaya Ukurasa wa 703 Mayuga.
Sijamalizia. Kabisa. Ukurasa wa 703.
Kwa vile yeye akisoma tafsiri ya Mayuga, yeye anakuwa Mkristo. Mimi nikisoma anasema Yusufu ni Mshia. Sasa twende teremka chini.
Kipengele gani kama mwalimu?
Pale asemavyo Mwenyezi Mungu.
Asemavyo Mwenyezi Mungu.
Asemavyo Mwenyezi Mungu.
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani.
Soma chini sasa, chini.
Akasoma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Soma chini.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu.
Ndio.
Na Mola wako anatosha kuwa ni mwenye kutegemewa.
Ndio.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini.
Ndio.
Wanaomtegemea Mola wao, yani Waislamu.
Ndio.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuingia waumini, seuze ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Itakuwa Haha ndarathoma Arathoma reported speech.
Hapo anamalizia.
Arori angĩkorwo caitani ndangĩingĩra Ithĩramu rĩ, no aingĩrire Muhammad.
Basi yaliyo basi namalizia.
Ndio. Ndio.
Basi yaliyo kinyume ya aya hizi
Ndio. Yale ambayo yanatolewa na hawa makafiri
ni katika riwaya za Kupotosha.
Ni katika anasoma zile riwaya za kupotoza.
Mwalimu, nataka kumaliza, ambao unalenga kuchafua sifa za jemedari mkuu mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ehe. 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 Aha. Ehe. Kumbe wanatafuta kuchafua sifa. Wanasoma msomaji, shetani ni wakina nani?
Takbir! Naam.
Ufunuo 2:12.
Aya Ufunuo 2:12.
Ukienda shetani ile kuoni State House. Kama unataka shetani nikuoneshe mahala mnaweza pata.
Yeye aliye na sikio,
Yake ni wapi? Ehe.
yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali pawili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ehe. Andika. Ehe. Ehe. Napajua. Ndio. Hapo kanisani na nani? Kwa hivyo ukimtaka shetani uende wapi?
Kanisani,
Kwa hivyo wewe kama una shida hujawahi muona shetani uende wapi?
kanisani
Yaani shetani anapatikana kwa kina nani?
kwa kina Dasha na Horeithi.
Na hata kuna Mkristo wao mwenyewe alikuwa shetani kabisa. 16 Mathayo 23.
Mkristo mwenzao 16
Shetani mkubwa huyu ambaye amemfundisha huyu.
Na swali langu hajajibu.
16
16:23.
akageuka akamwambia Petero, Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Nenda, nenda. Nani? Na kanisa imejengwa juu ya nani?
Ya Shetani ni Petero
Ambaye ni nani? Kwa hivyo hawa ni wanafunzi wa nani?
wa Shetani babu yao.
Haya.
Mshindwe katika jina langu.
Haya.
Waislamu takbir!
Huyu amekuwa ni mwalimu wa Kiislamu. Alafu sija subiri, mwenyekiti anaongea.
We mada,
Tutatangaza mada tu sijali. Alafu ninashangaa wale Waislamu wanasoma vitabu alafu wanakimbia navyo wanapeleka kule.
si vya kwao, si vya kwao.
Mnaficha nini kule?